Nipo katika eneo la Kwale na hapa tu unavyoona ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wameweza kukamilisha masomo yao kutoka Chuo Kikuu cha Mombasa tawi la Kwale, na nimekuwa nikiwauliza uliza, je, zile taaluma ambazo wamezifanya ambao wameweza kufanya kwa zaidi ya miaka 4, wengine miaka 5, ni taaluma ambazo kwa wanataka kufanya hasa walipokuwa wamekamilisha kidato cha 4 ama pengine walilazimishwa na wazazi wao, na kwa sababu pia wengine wanasema kwamba walipata ufadhili kutoka kwa serikali, hivyo basi imeweza kuwa ikawaponza na ikawafanya kwamba zile taaluma ambazo waliweza kuchagua ama ilibidi zile taaluma ambazo serikali ilihiari kuwafadhili ndio wazifanye. Na sasa wengine wanaonekana kwamba wanajutia hatua hiyo, wakisema kwamba hawajui hata hizo kazi zenyewe watazitoa wapi. Bila kutoa utamu, wacha nizungumze na mmoja hapa atueleze. Haya, wewe mwanzo ulikuwa
Nilikuwa nimekusudia jina langu ni Patrick. Nimemaliza shule mwezi wa Agosti. Natarajia kupata cheti changu mwezi ujao. Nilikuwa nafanya course ya business administration, lakini after nimemaliza kidato cha nne nilikuwa natarajia kufanya course yote ambayo itaendana na teknolojia. Nilichagua hizo zikiwa kama option yangu ya kwanza kwa sababu serikali inatupatia options tatu za kuchagua courses zenye tunazozitaka. So inabidi ubuni courses zingine zenye hauzihitaji ili kukamilisha hiyo fomu ya kujaza courses. So inapata umeitwa ile course yenye huko unahitaji na serikali. So unapoenda shuleni, ingawaje unasoma kwa sababu uliitwa huko na kubadilisha course, ukiangalia sasa hivi ni ngumu sana kulingana na ile nambari ya wanafunzi wanaoitwa katika different courses. So inabidi tu umefanya hiyo course hadi umemaliza, umefika mwisho. Lakini sasa ukifika mwisho ukishamaliza unakuja kujutia, unasema kuwa utafanya ama utapata kazi kutoka wapi. Kama mimi niliitwa katika somo la kibiashara, though sikuwa nakusudia kuitwa course hiyo. Ikabidi nitafute njia ingine ama nimbuni njia ingine ambayo maybe inaweza nisaidia baadaye. So ikabidi nifanye marketing option kwa hiyo business administration. Ndio baadaye, kwa sababu nasikia kuna hizi opportunities nyingi zinazokuja, kama kwa benki, wametoka kwa pale maofisini wanaelekea kule mashinani kutafuta wateja.
Kwa hivyo wewe unafikiria kwamba pengine kwa sababu wale wanafunzi wengi ambao mnapata ufadhili kutoka kwa serikali ni wale ambao wamefaulu vyema, wanapata alama ya A na B. Pengine unafikiria serikali ingeondolea vikwazo ili kwamba mtu afanye taaluma anayotaka ama kozi anayotaka badala ya kuambiwa tu ufanye kozi nyingine hata hujui kazi yenyewe utaitoa wapi?
Na ndio maana ningependekeza kuwa serikali tupatie option moja peke yake, ndiposa mtu aweke ile kosa ambayo roho yake imetaka kuchagua, badala ya kupatia options tatu unakuja kwa sababu inabidi ujaze options zote. So inabidi umeweka zile courses zingine ambazo hauzihitaji kabisa. So inapata kwamba umeitwa katika hizo courses na mwisho hazitakuja kusaidia popote.
Sasa hiyo una hofu kwamba labda utapata kazi ama itakuwaje?
Sina hofu, lakini pia kwa wale wenzangu ambao tumekuwa tukisoma nao, kuna wengi sana wamekuwa wakilia, kama wale wenye wanasoma marine walipata zile alama nzuri wakakuja kuitwa courses zenye lazima wabaki huku ndio wapate kazi. Na ukiangalia kazi nazo huku upande wa coast huko hivi ni ngumu sana, kwa sababu watu wanaotaka kazi ni wengi. So imewafungia tu place moja na hawezi panua mawazo yao. Cause marine si kama biashara yenye unaweza sema hata kama labda sikufuzu vizuri ama maybe sikuwa nahitaji kusoma hiyo, unaweza mbuni biashara yako.
Haya, wacha nimesikia. Asante sana Patrick. Wacha nizungumze na mwingine mwenzako. Umemsikia kwamba yeye alichaguliwa tu taaluma kwa sababu alifaulu vyema, akaitwa chuo kikuu cha TUM hapa ama hichi cha Mombasa tawi la Kwale, akaifanya tu hiyo taaluma, lakini mwenyewe hana raha. Wewe naye kauli ni hiyo hiyo ama unaishabikia taaluma ambayo unaifanya?
Kwa majina naitwa Ezekiel Ogada. Nami pia ningependa nitoe maoni yangu kuhusu serikali kutuweka katika haya masomo. Ya kwanza ni ningependa labda niseme haya options ambazo tunapatiwa zingine zinakuwa ni mingi, na pia labda ukichagua ile option yenye umepatiwa yenye umeweka ya kwanza hautapatiwa hiyo. Sasa ningependa labda kwa maoni yangu, ningependa labda Kama serikali ingekuwa na uwezo wa kutupatia hiyo moja ambayo mtu amechagua, inaweza kuwa ya maana sana, maana kuna kitu ambayo mtu anakuwaga nayo ndani yake ambayo angependa watu wengine pia walijue ama dunia liweze likalijue na kulifahamu. Sasa hilo ndo kusudi langu kuhusu hiyo hilo.
Wewe ulikuwa unataka kuwa nini? Unajua kuna wengine wakiwa wadogo, mwingine anasema nataka niwe rubani, mwingine nataka niwe daktari, lakini mambo ya hali inavyoenda masomo, ukifika kidato cha tatu cha nne, masomo yamekulemea, wageuza kauli semi zako. Sasa wewe ulikuwa unataka kuwa nini?
Mimi nilikuwa na kusudi mbili ambalo ningependa nikue. Ya kwanza ningependa nikue nikuwa na deal na weather, maana nilipenda sana nature na ningependa kujua mambo sana kuhusu anga sana. Sasa ningependa ningedeal na weather, na ya pili pia ningependa kudeal na biashara.
Sasa weather vipi yani? Unajua sijakuelewa. Yaani wewe mwana sijui nini wa kuangalia mambo ya hali ya anga ama ni vipi?
Oh. Naam, ningependa nikuwe meteorologist na sasa kwa sasa nimeweka kwa hii nimefanya Bachelor of Business Administration, a specialist in accounting.
Sasa unafikiria pengine sasa bado uko mdogo, kwa nini bado urudi darasani tena uweze kupania ninio taaluma yako ambayo unataka kufanya?
Hilo ni swala nzuri sana lakini mimi nilikuwa naona hivi. Kwa sasa unajua miaka pia zinayoyoma, hazichezi. Lazima sasa juu sasa ukienda shule ni kusoma sana, utapatiwa vitu vingi venye zingine hata hazikusaidii maishani. Hiyo ndo maana singependa labda niendelee kusoma hizo vitu mingi.
Shule.
Ningependa hii kidogo ambayo niko nayo niendelee kupiga hatua, nione kuwa hii kidogo inaweza nifikisha wapi. Sasa isikuwe nasoma vitu vingi ambazo hazisaidii wa wengine sasa.
Haya.
Hata sasa mimi si peke yangu, wengine sasa.
Asante. Na huyo anasema kwamba kusoma kwingi alafu mengine hayasaidii maishani, kwa sababu hata kuna hesabu zingine tulizisoma na sasa hata hatuzitumii katika maisha ya kawaida. Wacha niongee na mmoja wa mwisho tusikie yake ni yapi. Yako ni yapi?
Naitwa Calvins.
Toa kofia tukuone.
Naitwa Calvins. Mimi nafanya kosi inaitwa Business Administration, inahusiana na biashara. Kwanza maishani nilitaka nikuwe mtu ana deal na finance. Lakini sasa vile niliitwa kwa kosi yenye haina hiyo option ya finance. Kwa zile zile nilichagua ya kwanza niliweka business Bachelor of Commerce. Hiyo commerce ndo ningenipatia nafasi ya kuchagua hiyo option ya finance. Lakini sasa vile niliwekwa kwa kosi ile sikuchagua, ikani limit. Sasa sikuwa na hiyo option. Na kwa ile course nilichagua ilikuwa na hiyo option na tena nilihitimu, nilifikisha hiyo kiwango yenye walikuwa wanataka. But the end hawakuniita kwa hiyo course sababu sikujui kwa nini.
Sasa usingefanya tu ama kwa sababu unapata ufadhili basi ukaona ufanye tu roho mbaya alafu baadaye.
Wajua sasa ningefanya ile course nataka, lazima ningejilipia mwenyewe. Lakini sasa hii yenye wananipa, wananihifadhi. So ikabidi nifanye na niendelee nayo.
Sasa wewe kwa hivyo umefanya kufurahisha serikali, wamekufundisha ama ulikuwa unafanya tu? Si mtu unaona unafanya kile ambacho roho yako mwenyewe unaipenda na unaienzi.
Ndio, roho yangu haikuipenda mwanzo. Sasa vile nishaekwa ni kama najieka ndo roho yangu ipende. Ni mimi mwenyewe najipeleka roho yangu ipende.
Na uko na matumaini ya kwamba baadaye utafanya kile unachotaka.
Kwa ajili ya finance itakuwa ngumu sababu lazima nitahitaji other source of funding. Sasa sifikiri kuifanya, nataka tu ni dwell kwa hii moja.
Asante. Kwa hivyo wewe onekana utaendelea kula ngumu. Umesikia ni maoni kutoka wanafunzi ambao wamekamilisha masomo yao na wanatarajia kufuzu mwishoni mwa mwaka huu, akisema kwamba zile taaluma ambazo walizifanya wamezifanya tu kwa sababu wamepata ufadhili kutoka kwa serikali, lakini haikuwa azma yao ya kuzifanya taaluma hizo. Inaonekana ni jambo la kusikitisha, na kwamba mtu ni vizuri afanye taaluma ambayo anaipenda ndo aweze kama hata kama ni kazi baadaye atakapofanya ataifanya kwa nguvu zake zote.
Nimrod, nitakuwa nazungumza na waandishi wa habari pia na vile vile wananchi tu kuweza kueleza, je, hii taaluma waliweza kuichagua wenyewe ama kuna baadhi ambao waliweza pengine kulazimishwa kwa njia moja ama nyingine? Maanake kama walivyosema kwamba kuna wale ambao wanasoma ni kwa sababu ni taaluma wameipenda, na kuna wale ambao anaamka siku moja anajipata kwamba mimi bora kazi tu. Wacha nianze tu kuzungumza na mama hapa, pengine ukisongea karibu, tueleze majina yako na kuhusiana na taaluma yako unayofanya.
Kwa majina yangu naitwa Silvestina Mwamba, mkaaji wa Mombasa, Changamwe Constituency, Chaani Ward.
Na unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyi biashara, biashara tu ndogo ndogo.
Na ulipenda kuwa mfanyibiashara ama ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye kufanya biashara?
Sikupenda kufanya biashara, lakini nilijipata tu nikifanya biashara. Madhumuni yangu nilikuwa nisome ili at least nije nipate kazi nzuri, lakini ndoto yangu ikaja ikakatizikia hapa katikati kwa sababu ya ugonjwa. Ndio sasa nikakuja nikajipata tu niko katika biashara, lakini madhumuni yangu ilikuwa si biashara, ilikuwa nisome nipate kazi nzuri kwa serikali.
Na kwa sasa unafurahia hiyo biashara unayofanya ama pengine kuna changamoto?
Kuna changamoto, maana sasa ile biashara ndogo ndogo sina capital ya kutosha kufanya ile biashara. Wakati mwingine nakaa bila kufanya hiyo biashara kwa sababu nakosa pesa ya kuniendeleza ile biashara yangu.
Naam, shukran sana. Wacha tuweze kuongea na mama mwingine pia ambaye itakuwa ni mwanaharakati. Naam, Topista Juma, wewe ni mwanaharakati. Je, ulisomea taaluma gani mpaka ukawa mwanaharakati?
Naam. Mwanaharakati lazima itoke kwenye moyo, eh? Na ufanye kazi kama umeipenda. Na pia unasomea kuwa mwanaharakati. Unaweza kuwa mwanaharakati kumbe wewe ni mwanaharakati jina.
Na ulisomea taaluma gani mpaka sasa ukajipata ni mwanaharakati?
Nafikiri mtu ukiamka asubuhi huwa unajifikiria nataka kusomea nini. So mimi nimesomea vitu vingi, mojawapo ikiwa kuwa mwanaharakati. Mwanaharakati si lazima uwe na degree. Yaweza kuwa ni moyo wako imetoka kutoka kwa damu kujitetea. Mimi ilinitoka kwa damu wakati nilipopoteza babangu mzazi. Yale maneno na vitisho na vituko tulivyoviona wakati tulipopoteza baba yetu linifanya niwe mwanaharakati.
Na ulipokuwa pengine unakuwa mdogo, ulisema ukiwa mkubwa unataka kuwa nini?
Nilipenda sana kazi ya ualimu.
Mbona haukufanya ualimu?
Ilitokea kwa sababu sikuwa na mtu alionishika mkono na kunipatia support, lakini mimi nilipenda kuwa mwalimu.
Bado una ndoto kwamba unaweza kuwa mwalimu?
Bado mimi ni mwalimu, manake nafundisha Sunday school. Nilianza kufundisha Sunday school, nimekuwa mwalimu wa tuition nyumbani. So nikaona kama ningepata mtu wa kunishika mkono, basi ningefika mbali na ndoto yangu.
Naam, shukran sana Topista Juma. Hata tuongee na mwanahabari Brian Otieno aweze kutueleza. Brian, hii kazi ya wanahabari ulisomea, ulipenda ama ulilazimishwa?
Hii kazi niliipenda, ndio maana nilisomea katika chuo kikuu cha Moi, na ni kazi ambayo nilikuwa nitamani kufanya sana.
Ulipokuwa mdogo alikuwa unataka kuwa nani?
Actually nilipoingia kidato cha kwanza kule Kanga High School, ndio hapo nilianza kutamani kule wanahabari, maana nilikuwa naona vile wanahabari wanakuwa wakitembea huku na huku wakifanya mambo mengi. Na mimi pia napenda kusafiri, ndio maana ile kazi ikanipendeza.
Kwa hivyo nini hasa kilikuvutia mpaka ukaamua acha niwe mwanahabari?
Kule kusafiri kwingi na kuona mengi ndio kulinivutia mpaka nikaanza kufuatilia kwa ndani, nikakuta kuna mambo ambayo yananipendeza mimi, kama kile mambo ya kuhoji hoji. Mimi napenda kuuliza maswali mengi, ndio maana
Umeafikia zile ndoto ambazo umetaka kuwa, ambazo ulikuwa unaziona ukiwa utotoni kuwa mwanahabari?
kwa sasa bado naendelea, kuna baadhi zimeafikia, lakini kwa sasa bado zinaendelea, ndio maana bado nataka kujiendeleza kwa taaluma hii.
Naam, shukrani sana. Acha tuongee na mwandishi wa habari mwingine Cornell. Tuambie hii kazi uliweza kuisomea ama ulijipata tu uko katika taaluma hii?
Niliweza kuisomea, nilienda chuo kikuu nikasomea hii taaluma.
Na ulitaka kuwa mwanahabari siku zote ama ulijipata tu?
At some point nilitaka, but normally my first profession ilikuwa ni kuwa civil engineer, lakini matokeo yakaenda venye yalikuwa, nikajipata hapa, lakini ni kazi naipenda.
Ilikuwaje mpaka ndoto ya kutaka kuwa mhandisi ikaweza kuisha?
Haikuisha, bado ni ndoto iko na we are living this dream. Yeah.
Naam, shukran sana Bwana Cornell Rasanga. Acha tujiunge na mwanahabari wa mwisho Bwana Ndegwa Gathongo. Ulitaka kuwa mwanahabari ama ulijipata tu umekuwa mwanahabari?
Moyoni mwangu nilikuwa napenda sana kuwa mwanahabari, lakini nilikuwa na tuseme mvuto mwingine. Nilikuwa nataka kuwa father ama kasisi wa kanisa Katoliki, lakini sikupata hapo.
Nini kilikuvutia mpaka ukataka kuwa kasisi wa Kikatoliki?
Ni vile tu nilikuwa nafuatilizia mambo ya kanisa nikiwa utotoni, vile wanaishi. So nilikuwa natamani sana kama kuwa kama mmoja wa wahubiri wa kanisa Katoliki.
Na kwenye familia kuna mtu yoyote ambaye ni kasisi ama pengine ni mwanahabari?
Kwetu ndio tuko na ambaye anatumikia kanisa, lakini mwanahabari katika familia yetu ni mimi pekee.
Na ni kipi hasa kimeweza kukushawishi mpaka sasa uko katika taaluma hii na bado haujafikiria kwenda kwenye ule ukasisi?
Naam, wakati umepita, so katika kwenda kuwa mwanahabari, kuwa kasisi siwezi. Lakini sasa nimepata, napenda hii kazi ya wanahabari.
Naam, shukran sana. Nimrod, kama ulivyoweza kuona hapo, nimeweza kuzungumza na watu tofauti tofauti, nimeweza kuzungumza na wanahabari, wafanyabiashara, wanaharakati, na kama inavyojitokeza ni kwamba kuna wale ambao iliwabidi tu waweze kusomea taaluma kwa sababu moja ama nyingine, pengine wameweza kulazimishwa ama hawakuwa na fedha za kuweza kuendeleza kile kitu ambacho alikuwa mtu anataka kusomea. Hata hivyo ameweza kujipata hapa na inabidi maisha yaendelee, na kutokana na uhaba wa ajira, kwa hivyo inakuwa vigumu kidogo kutoka taaluma hii hadi taaluma nyingine, maanake itabidi mwanzo mtu aende chuo kikuu aweze kusomea ndo aweze kufanya ile taaluma nyingine. Na wengine wanasema kwamba umri umeweza kusonga, hivyo basi pale walipojipata inabidi hapo ndo waweze kutafuta riziki yao ya kila siku.
Nitazungumza naye Duncan ambaye ni mwalimu wa taaluma ya tarakilishi, atuambie, je, wanafunzi ambao wanakuja kwake ili kufunzwa maswala ya tarakilishi au computer expert wamekuwa wakizingatia yapi ili kuhakikisha kwamba wanakuja kusomea taaluma hiyo? Hebu tuambie, wanafunzi hawa wamekuwa wakizingatia maswala gani ili kusomea taaluma hiyo?
Nashukuru sana Collins. Mimi kwa majina ni najulikana kama Mr. Duncan, lakini wengi wananiita Prince kwa ajili ya kazi yangu. Mara mingi wanafunzi ninaopata mimi kwa ofisi yangu wanaokuja niwafanyie kazi ya maybe computer training, computer packages. Mara mingi mwanafunzi anafaa kuwe na ile interest, what we call interest, nyinyi mnahitaji kwa Kiswahili hivyo, lakini mwanafunzi kama ako na interest, maybe pengine anataka kuwa computer engineer, computer programmer, anataka kufanya software engineering. Akishafanya kuwa na ile interest, unaonyesha nia ya kufanya kitu fulani. Hivyo basi ukianza hivyo mwanafunzi anashika vizuri vitu. Pili, pia ukifunza mwanafunzi haifai tu kufunza ama kwa ajili ya kupata hela. Yafaa kuwa ukifunza watu, unafaa ujue kama kuna watu we call availability of jobs. Kuna baada ya huyu mwanafunzi ukimalizana naye, je, akienda kule nje, baada ya kumalizana naye akienda nje kule kujitafutia, kutafuta riziki, atapata riziki availability kama kuna kazi huku nje. Haifai kuwa unafunza mwanafunzi ama mwanafunzi achukue ile what we call oro ameje kwa certain course bila kujua huku nje ata survive aje. Anafaa ajue akimaliza what we call availability of jobs. He or she needs to know that nikimaliza hapa hivi, nikienda hivi, nikienda ofisi za serikali ama nikianzia biashara yangu nitapata riziki. Tatu, kuna ile what we call interest. Kazi, mwanafunzi akikuja kufanya shughuli yoyote, akikuja kufanya kazi, inafaa kuwe na what we call interest. Interest kutoka kwa watu wengine, watu wa nje. Watu wa nje wanaonaje, wanaoneleaje kazi yako? Je, hii kazi ni mzuri? Hii kazi ni mbaya? So what we call interest. Inafaa watu wa nje wakuwa wanapendelea hiyo kazi yako ndio uweze kufanya kazi. Huwezi enda kufanya kazi ama unafanya nini course fulani na ujielewi unafanya nini, utafanya nini. Sasa hivyo.
Hebu utuambie, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekuja na ukawaambia kwamba hawawezi kuendeleza nayo taaluma na wanafaa kuendelea na taaluma tofauti.
Mara nyingi unajua mwanafunzi, wazazi, unajua pia kuna shida wazazi, na inafaa wazazi waelewe hivi. Msilazimishe watoto kufanya nini taaluma fulani, course fulani ambayo hawataki. Mtoto kama ako na interest ya kuwa daktari, mtoto kama ako na interest ya kuwa mwalimu, wacha mtoto akuwe mwalimu. Wewe usilazimishe mtoto akuwe daktari ila mtoto anataka kuwa mwalimu. Uelewa? Hivyo pia napatanga hivyo. So mara mingi mimi napata wanafunzi wanakuja kwangu. Mwanafunzi unajaribu kumfunza, lakini ukimwangalia, ukijaribu kumuita kando, ukimuuliza, anakuambia mimi mama ama baba alinilazimisha nikuje hapa, ila mimi sikuwa na nia ya kufanya kompyuta.
Nimrod, pia kama unavyofahamu katika kaunti ya Trans Nzoia wengi wa wakazi wa hapa wanategemea kipato cha bodaboda ili kujikuza kimaisha, na nimeweza kushangaa ni kwa nini wengi wao wamejiingiza katika taaluma ya kuendesha bodaboda ili wajipatie mapato. Nitapata mmoja wao aweze kutuelezea ni kitu gani ilichochea wao kuingilia katika swala la kuendesha bodaboda Kwani karibu 60% ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanategemea uchukuzi wa bodaboda, hivyo basi kuwafanya wengi pia kujiingiza katika uendeshaji wa bodaboda au taaluma ya kuendesha bodaboda. Hebu tuambie, taaluma yako hii ni kitu gani ilikuchochea ama ni kitu gani ilichangia wewe kujihusisha na taaluma hii?
Kazi ambayo niliweza kujifunza mara ya kwanza, nilijifunza mechanic, na nilipoendelea nayo ikawa na changamoto mingi sana, ndiposa nikaweza kujiingiza katika kuendesha motorbike kwa sababu ni kazi nzuri ambayo inatupa pesa ya haraka ambayo inatusaidia kama sisi vijana. Na pia kila kazi iko na challenges yake. Mara mingi tukiwa kwa barabara, unapoweka indicator unapata ya kwamba mtu ya gari anakuja anataka kupita na mkono. Sasa nahimiza rider wenzangu ya kwamba unapoweka indicator unaongeza na mkono pia, ili mhudumu wa gari akaweza kukuona unataka kuingia.
Na je, ulipokuwa mdogo ulikuwa unajua utakuwa mwendeshaji bodaboda?
Nilipokuwa mdogo sikuwa na matarajio ya kuendesha motorbike kwa sababu ni kufuatana na mimi nilikuwa natamani sana nikuwe lawyer.
Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wametuelezea taaluma yao, waliweza kujipataje kuingia katika taaluma ambao wanatekeleza kwa hivi sasa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, mimi ni Collins.